Ulemavu na kuwatoa katika utegemezi na kuwatengenezea ajira.
Mm.
Mimi kwa sasa hivi kabisa, kwa changamoto zetu, mimi nimepambana kuliko unavyojua.
Mm. Yeah.
Yaani nikikwambia nimepambana, nimepambana, sitaki kutaja taasisi na nini. Lakini mimi nimeandika andiko la mradi kuipeleka katika halmashauri fulani ili timu yetu ya Sauti Para Sport iwe chini ya halmashauri.
Mm. Yeah.
Na tumeona katika Football 11 kuna Mbeya City ipo chini ya halmashauri, na hatujawahi kusikia halmashauri ya Mbeya imefilisika.
Yeah. Mm.
Lakini kuna Kinondoni
Mm.
ipo chini ya halmashauri, lakini kuna ile Pamba imepelekwa halmashauri, ipo jiji.
Ipo jiji la Mwanza.
Kwa hiyo sisi nimeandika andiko la mradi nikapeleka katika halmashauri fulani kuomba timu yetu ya Sauti Para Sport, kwa sababu inachangia wachezaji wengi wa timu ya taifa.
Mm. Mm.
Unaona wachezaji yao wapo hai mpaka leo kwa sababu ya Sauti Para Sport. Bila hivyo kila mtu kaenda kuendesha bajaji, mwingine kaenda kufanya shughuli gani.
Mm.
Lakini tunaenda pale mazingira magumu, wanashindwa kufika kwa sababu ya nauli.
Mm.
Lakini kule andiko limekaliwa mpaka leo.
Lakini umejaribu kufuatilia pia.
Lakini niliandika tena andiko lingine, nimeandika kwamba basi tunaomba chanzo cha mapato tuweze kupatiwa basi ardhi ya ekari 2, tuchimbiwe kisima, tuweze kulima kilimo cha mboga mboga, ili ile pesa tutakayopata pale tuwe tunakizi katika kuendesha klabu.
Mm.
Mimi alikuja rafiki yangu yule marehemu Selemani Mkati, yule rafiki yangu marehemu alikuja wakati huo tunafanya mazoezi uwanja Uhuru, akaniambia, Mashine, mbona unataka kujitia umaskini?
Mm. Mm.
Wewe huwezi kuendesha klabu ya mpira, mpira una gharama kubwa.
Mm.
Mbona unajitia umaskini? Mimi kusema kweli, yani siwezi kusema sana, lakini Mwenyezi Mungu mwenyewe atafanya wepesi.
Sawa sawa. Na wakati unaelekea kule nchini Uturuki.